God does not move in crowds
Mungu hatembei katika kusanyiko,
au wingi wa watu. He moves to people who are ready.
anatembea kwa watu ambao wako tayari.
And the fortunate thing is, mostly people who are ready are few.
Kitu cha kushangaza ni kwamba watu ambao wako tayari ni wachache.
So that's why the elite in the spiritual realm are few.
Ndio maana
Watu wakuu, watu ambao wanafanya mambo ya ajabu katika ulimwengu wa roho ni wachache, because few are ready to pay the price.
kwa sababu wachache wako tayari kulipa gharama.
Many of us have a lot of excuses. Have a lot of excuses.
Wengi wetu tuna dharura nyingi.
Amen. So because of that,
Kwa sababu ya hiyo,
people think God has limits, but it's us who have limited him.
Kwa sababu ya hiyo watu wanadhani kwamba Mungu ana mipaka, lakini si hivyo, bali sisi ndio tuna mipaka.
Amen. His power is unlimited.
Nguvu yake haina mipaka.
It is us who limits ourselves to his power.
Sisi ndio tunaojiwekea mipaka kwenye nguvu yake.
When God is moving,
Wakati Mungu anatembea,
make sure
hakikisha
you do not miss out.
haukosi.
The reason
Sababu
for us to understand how he moves,
ya sisi kuelewa kwa nini anatembea,
how to understand how he moves. Umekuja, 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 si ndio? Mara nyingi wakati neno linaletwa mara ya kwanza, excited,
unashangazwa.
Una furaha, una shauku, una kiu, una kile, si ndio? And then as time goes,
Kadiri muda unavyokwenda,
there's fatigue kicking on. Kuna uchovu unaanza kuingia, eh? Au, anyway, ngoja, ngoja. Now, mostly that is when things are about to happen.
Wakati huo ndo mambo yanakuwa yamekaribia kutokea.
Unapoanza kusikia uchovu kipindi kinakaribia labda semina inaisha au nini, ngoja, kuna vitu vingi tu vinaingilia hapo kati, biashara sio nini. Ndio kipindi ambacho ni cha kukaa chonjo sana, kwa sababu ndio kipindi ambacho the unexpected is about to happen.
Mambo ambayo sio ya kutarajia yanakuwa yanakaribia kutokea.
So this is just a caution to us, for me and you.
Hilo ni onyo kwangu mimi na ninyi.
Tahadhari.
Tahadhari.
Ya mimi na wewe kwamba unapoanza kuona kipindi cha mwisho, hata mtu akiwa ana ujauzito, uchovu unausikia muda gani? Wakati na mwanzoni mwanzoni au mwishoni? Mwishoni. Unasema ni jamani, hata jamani mtu nipumzike jamani, mtu hata anisaidie jamani hata kwa hizi wiki mbili. But that is when things are about to happen.
Hapo ndipo mambo yanakuwa yanakaribia kutokea.
So let us be vigilant.
Acha tuwe wavumilivu au wastahimilivu.
Tuwe, yani, let's be watchful, that's the meaning. Let's be watchful.
Tuwe waangalifu.
Like, let's understand the seasons and the times.
Tuelewe majira na nyakati.
Amen. Sasa tunaendelea na somo linalohusu neno. Amen. Na the things that I'm going to speak that probably we have been listening or understanding for a long time.
Mambo ambayo nakwenda kuzungumza ni mambo ambayo nimekuwa nikiyazungumza mara kwa mara.
But I'm going to speak it on a different way.
Nitakwenda kuyazungumza kwa namna ya tofauti.
I Are we ready?
Tuko tayari?
The word says,
Neno linasema,
seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and the rest shall be added unto you.
Neno linasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote mtazidishiwa.
Matthew 6:33.
Mathayo 6:32.
33.
33.
Amen. Why is he saying seek ye first the kingdom of God?
Kwa nini neno linasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu?
We can see here, you can only dissect or decode the word kingdom of God.
Unaweza
Kujua
kujua ufalme wa Mungu
from the standpoint of the word of God.
kutokana na msimamo wa neno la Mungu.
You cannot decode the phrase kingdom of God
Hauwezi kujua neno ufalme wa Mungu
out of the context of the word.
nje ya neno.
Amen. The word is the one that unveils the secret or the mystery of the phrase.
Neno la Mungu ndio linalofunua zile siri za Mungu.
Hii sentensi inafunuliwa vizuri kwenye neno.
Amen.
Amen. Mtu anaweza akasema sasa, mtumishi, huu ufalme wa Mungu uko wapi? Basi hata nianze kuandaa nauli au niandae fedha ya kwenda, si ndio? Si ufalme uko wapi sasa? Nafikaje huko, si ndio? Okay, uko rohoni. Sasa rohoni huko nafikaje sasa huko rohoni jamani? Si kama kuna mtu anaelewa. The kingdom of God,
Ufalme wa Mungu,
that thing that you're supposed to understand, it is spiritual.
kitu ambacho natakiwa kujua ni kiroho.
Kwamba ufalme wa Mungu ni sio ufalme ambao unaonekana, eh? Ni ufalme ambao upo wapi? Rohoni. Maana yake ili uweze kuishi, kufaidi na kupata manufaa ya ufalme huu, ni lazima ufahamu ulimwengu wa roho ulivyo, unaingiaje na unawezaje wewe kama wewe kufaidika na huo ulimwengu, si ndio jamani? Maana yake kama yote yako rohoni, swala linakuja, tumeelezwa utamu wa nini? Wa ufalme, kwamba tukishautafuta na haki yake, yote ninayotabika nayo nazidishwa nayo nazidishiwa. Okay, kwa hiyo chakula nikitaka, magari, nyumba, watoto wazuri, mke mzuri, mume mzuri, amani, furaha, si ndio? Fedha, migodi, viwanja, yote nazidishiwa. Yaani nikifahamu tu ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote nazidishiwa. Kwa kawaida maana yake hii ni biashara nzuri, si ndio? Kwamba kama nikivipata hivi basi vingine vyote napata. Maana yake hiki kitu ni kizuri nikikipata, si ndio? Maana yake kwa mtu yote ambaye anafahamu, yani mwenye akili timamu, akiambiwa basi tafuta tu nyumba na nini, tabika nazo, alafu mwingine anakuambia ukipata hivi viwili hapa, ufalme wa Mungu na haki yake, vingine vyote unavipata. Everything else you'll get it.
Mengine yote utayapata.
When I get the kingdom of God
Nikipata ufalme wa Mungu
and his righteousness na haki yake,
na haki yake, sorry.
Then if this is the reason,
Kama hii ndio sababu, Sasa hii ni deal nzuri,
then this is a good deal. Isn't it?
si ndio?
Okay. Anyone who does business, this is a good business, right?
Yeyote anayefanya biashara, hii ni biashara nzuri, si ndio?
Are we together on this?
Tuko pamoja?
If someone tells you, okay, you can work, you can work, you can work for money, you work to have the land and everything.
Kama mtu akisema tu unaweza ukafanya kazi kwenye ardhi,
Unafanya kazi ili upate ardhi, upate fedha, upate kile, si ndio? Alafu kuna mwingine anakwambia haya yote unayoyatabika nao hata na mengine ambayo hauyafahamu, ukipata, when you get the kingdom of God
ukipata ufalme wa Mungu
and his righteousness,
na haki yake,
then everything that you know
chochote unachokijua
and those which you do not know
na usiyoyajua utapewa,
will be granted. Only just knowing two things:
ila ujue tu mambo mawili,
the kingdom
ufalme
and his righteousness.
na haki yake.
Then to anyone who is sane, kwa mtu ambaye ana akili timamu,
Amen.
he will forgo the rest
Atayaacha hayo yote
and you will start finding these two things.
na ataanza kutafuta hivi vitu viwili.
We strike a deal on this, right? Tunakubaliana kwenye hili, si ndio? Now, the only question that will come
Swali ambalo litakuja
to any business person
kwa mtu yoyote mfanyabiashara,
or to any person who is sane,
kwa mtu yoyote ambaye ni mwenye akili timamu,
he or she will ask a question.
atauliza swali hili: kivipi
How will I get these two things?
nitapata hivi vitu viwili?
Isn't it?
Si ndio?
If someone gives you a proper introduction on something that is valuable,
Kama mtu akikupa utambulisho wa kitu ambacho ni cha thamani,
you'll always ask, okay, how can I get it, right?
utajiuliza, je, nitapataje?
Where is it?
Kiko wapi?
Mfano mtu anakuambia, kuna hapa Mbeya kuna kiwanja fulani iko, ukipata nyumba, yani ukipata iko kiwanja hapo, ukajenga hapo, yani maisha yako yote ndio kila kitu kiko pale pale, hamna kodi, hakuna wizi, na kufanya pale biashara yako, yani unapata hela tu kila wiki unapata zaidi ya milioni 5. Yani yote haya okay, sawa, iko kiwanja kiko huko, kuna kina nani? Yani kuna hayo maswali, si ndio? Like you wanna know now.
Unataka kufahamu sasa.
The question will be, how can I get there?
Swali litakuwa nitapataje hapo?
Nitafikaje huko, si ndio? How will I get there? Now, it's the same question that can be posed with us Christians.
Ni swali hilo hilo linaweza kuja kwetu sisi wa Kristo.
The phrase is in the Bible, yes.
Kuna mistari kwenye Biblia ndio.
Huo mstari upo kwenye Biblia tayari. Tafuteni ufalme wake na haki yake, mengine yote tutazidishiwa. Sawa, tumekubali, tunataka. Issue inakuja kwa ni nini? Huu ufalme uko wapi? Where is the kingdom?
Uko wapi huu ufalme?
There's no real location in this earth.
Hauwezi ukauona kwamba uko wapi hapa duniani.
Si ndio? So the first question that I'll answer is the kingdom of God is not on the material world.
Swali linaloweza kulijibu ni kwamba ufalme wa Mungu haupo katika vitu.
Haupo katika ulimwengu huu wa damu na nyama. Si ndio? Amen?
Amen.
Si tuko sawa? Sasa manake kwa mimi ili niweze kufahamu, swali langu la kwanza ambalo nalijibu ni kwamba ufalme wa Mungu ambao nimeambiwa hapa sio wa duniani. Upo katika ulimwengu wa roho. Ukisoma 2 Corinthians 4 anasema we fix our eyes not on the things that are seen, but to the things that are unseen, because the things that are seen are temporary.
Wakorinto wa pili.
Wakorinto wa pili 4:18.
Wakorinto wa pili 4 mstari wa 18, neno la Mungu linasema, ndivyo alivyovifanya Suleiman vyombo hivyo vyote vingi sana.
Wakorinto wa pili 4:18. Wakorinto wa pili 4:18. Wakorinto wa pili 4:18.
Wakorinto wa pili 4:18. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele.
Tuko sawa mpaka hapa? Manake the first thing
Kitu cha kwanza cha ufalme wa Mungu
of the kingdom of God is the kingdom that is guaranteed eternity.
ni ufalme ambao unakuhakikishia uzima.
Umilele. Sawa. Mpaka hapo tuko sawa. So it is a kingdom that I am sure
Ni ufalme ambao nina uhakika
when I am in it,
kama niko ndani yake
kama nikiwa ndani yake, I cannot perish.
siwezi kupotea.
Because there are kingdoms that can perish,
Kwa sababu kuna falme ambazo unaweza ukapotea.
ambazo zitapita. Sawa. Lakini maana yake huu ufalme nikishautafuta ninahakikishiwa umilele. Hapa tuko sawa. One of the advantage, yani nahakikishiwa kwamba kuna umilele hapa. Kwa hiyo it's a good deal.
Ni deal zuri hilo.
Kwa sababu ni ufalme ambao upo katika ulimwengu wa roho. Mpaka hapa tunatia tiki ya kwanza kwamba ufalme wa duniani naweza nikazingwana nao, wakanyang'anya uraia, nikanyang'anywa vibali vyangu, haki zangu nikanyang'anywa. Lakini ufalme huu nikishaingia, nimeingia. Because the Bible says when you come, Jesus anasema when you come to me, those who come to me, I will not cast them out.
Yesu anasema wale wanaokuja kwangu siwezi kuwatoa nje.
Tuko sawa? Kwa hiyo tukishaingia katika ufalme, there's no getting out. It's us who's getting us out.
Tukiingia kwenye ufalme hatuwezi kutoka nje. Ni sisi ndo tunatoka.
Ni sisi tunaojitoaga. Lakini yeye akishakupokea it's for good. Tuko sawa? Okay. Sasa ufalme huu ni mtamu na ni mzuri. Tumeshajua cha kwanza, ufalme huu hauko duniani, upo katika ulimwengu wa roho. Swali linafuata la pili. Nimeshajua location yake ni ulimwengu wa roho. Ninaingiaje? Nifanye nini ili nikubaliwe kwenye huo ulimwengu? Cha kwanza, lazima uwe umeokoka. The first thing, you must accept Jesus Christ to be your Lord and Savior.
Kitu cha kwanza ni lazima umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
That is the first thing.
Hicho ndo kitu cha kwanza.
Because the day you accept him
Kwa sababu siku utakayompokea
is the day the kingdom is activated.
ndio siku ambayo ufalme unaamshwa.
Ukishampokea tu, eternity
Umilele
is placed inside you, in your heart.
unawekwa ndani yako, ndani ya moyo wako.
Amen. Ukisoma Mhubiri 3:11, yaani pale unapompokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wako, something is being stored inside you. Kuna kitu kinawekwa pale ndani yako, ndani ya moyo wako. Mhubiri 3:11, nataka tu uelewe kitu hapo. Unavyompokea nini kinakuwa?
Mhubiri 3:11. Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake.
3:11, endelea.
Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao. Ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho.
Hapa tunakuja kuona kwamba unapompokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wako, si unampokea moyoni jamani? Na kupokea, ingia moyoni mwangu. Si ndio? The moment unasema vile, umilele unakuwa activated.
Unaamshwa.
Tuko sawa? Maana sasa ufalme wa Mungu unaanza kufanya kazi. Unakuwa uko on. Yaani maana yake unaruhusiwa sasa kuingia. Mpaka hapa tuko sawa?
Amen.
The kingdom is being activated when you receive Christ.
Ukimpokea Kristo, ufalme unaamshwa ndani yako.
Tuko sawa? Mpaka hapa tuko sawa? Okay. Maana yake yote, kila mmoja aliyempokea Yesu hapa kwa Bwana na Mwokozi wake ana ufalme wa Mungu ndani yake. Tuko sawa? Lakini sasa the presence of the kingdom
Uwepo wa ufalme
does not give you yani haikufanyi wewe kuufahamu ule ufalme. Uwepo wa ufalme kuwa ndani yako haimaanishi kwamba huo ufalme unaufahamu. Tuko sawa? Nikuulize swali. Nani ni Mtanzania hapa? Nani ni Mtanzania? Okay. Nani anajua kabisa yeye ni Mtanzania? Anajifahamu yeye ni Mtanzania. Mbona tena mnaogopa? Okay, mnajifahamu wote sisi ni Watanzania. Okay. Tatu. Nani anaishi Tanzania hapa? Okay. Mnaishi Tanzania. Wow. Kabisa unaamini kabisa uko Tanzania. Haya. Nani amewahi kufika Kigoma? Unaona mambo hayo? Haya. Haina basi, haina huko ni mbali sana. Nani anajua yuko mkoa wa Mbeya? Okay. Aha. Kabla haujagawanywa ulikuwa ni mkoa wa Mbeya na Songwe. Yote ilikuwa ni Mbeya, si ndio? Hizi ni mambo mengine tu, kuna migawanyiko sasa hivi, si ndio? Haya. Tuko Mbeya, si ndio jamani? Nani ameifika Usangu? Okay. Nani amewahi kufika Mwakaleli? Mwakibete? Unaona mnapopishana kwamba yani wote tuko katika mkoa huu huu, lakini hayo maeneo yako mkoa huu huu, lakini unaufahamu lakini haujaifika. Si kama kuna mtu naongea naye. Yani inawezekana uko ndani ya mkoa huo na hilo eneo linalotajwa unalifahamu, lipo katika mkoa ambao upo, lakini haufahamu. Kwa nini? Kwa sababu uwepo wa hilo eneo haimaanishi kwamba unaufahamu. Kwa hiyo uwepo wa ufalme wa Mungu ndani yako haimaanishi unaufahamu mpaka uamue kuufahamu. Kwa hiyo utafahamu Mwakaleli utakapoamua kukunja miguu yako hapa, lipa nauli na kwenda Mwakaleli. La sivyo utazidi kusikia Mwakaleli katika eneo hili hili ambalo Mwakaleli lipo. Maanake ufalme wa Mungu tayari upo ndani yako, lakini hauwezi kuufahamu kama haujaamua kuufahamu. Ndio maana anasema tafuteni. Mpaka hapo tuko sawa? Okay. Nakuja stage inayofuata. Na hapa ndipo somo linaanza kushika kasi. Fungua nami Mathayo 7:7.
Mathayo 7:7, neno la Mungu linasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Soma tena.
Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Katika mistari ambayo tumeikariri, sijui huko kwenu, lakini ninachojua huu mstari ni mstari ambao tumeushika sana tokea tukiwa wadogo. Twende. Mathayo 7:7. Amen, amen. Niulize swali, nani ambaye anaofahamu huu mstari? Hii ya Mathayo jamani. Ya ombeni na nanyi mtapewa, hamufahamu? Mnaufahamu, si ndio? Na mmeusoma sana na mmeukariri sana.
Na mmeurudia sana. Hata ukifanya hivi, ukifanya hivi unaujua. Yaani katika mistari ambayo hata kama yani unajua ile. Ukifanya hivi, sema mstari gani? Mathayo 7:7. Lakini nataka nifafanue na nataka nitoe kitu fulani hapa. Kumbuka nimeanza kukuambia tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake pia na mengine utazidishwa. Na nimetoka kukuambia pia ufalme wa Mungu unaweza ukawa ndani yako na bado usiufahamu. Sasa nikija kwenye Mathayo hapa, naanzia chini kwenda juu. Ukisoma vizuri ndio utaelewa ninachomaanisha. Ameanza na nini?
Ombeni,
Ombeni utapewa. Alafu anafuata tafuteni.
tafuteni, mtaona.
Kwa kwanza unaomba, alafu kiuhalisia haijakaa sawa. Mfano, unaweza ukamwomba mtu alafu ndo ukamtafuta unayemuomba, alafu ukabisha. Maana yake unabisha, unafunguliwa, unaingia ili umtafute huyo mhusika. Ukimpata umuombe. Si tuko sawa? Okay. Sasa naanza. Hii ni lugha ya kinabii hapa, naanza kui unveil, naanza kuifunua, sawa? Now I will teach from a hierarchy of chini kwenda juu
Nitafundisha kuanzia chini kuja juu.
ili mnielewe, sawa? Cha kwanza amesema tafuteni ufalme na haki yake. Lakini sasa the first thing
Kitu cha kwanza
you must knock.
lazima ugonge, ubishe.
Sawa? Because how do I knock? Because nabishaje? Kwa sababu ufalme huu uko katika ulimwengu wa roho. Na ulimwengu wa roho, iwe ni wa giza au ni wa nuru, unafunguliwa kwa kiu na shauku yako. Tuko sawa? Kiu yako, shauku yako, that's what opens the spiritual realm.
Ndicho kinachofungua ulimwengu wa roho.
Tuko sawa? Kwa hiyo the first thing
Kitu cha kwanza
that will grant you the access to start exploring the kingdom of God,
kitakachokupa wewe kuweza kupata access ya ufalme wa Mungu,
kitakachokupa uwezo wa kuanza kupita mitaa, kuweza kufahamu ufalme huu, cha kwanza ni kiu yako na shauku yako. Mungu hajifunui tu ba. Anaangalia kweli unataka. Tuko sawa mpaka hapa? Kwa hiyo ile kiu yako na shauku yako ndiyo inayompa yeye nafasi. Ndio maana anasema ninawapenda wale wanipenda. Maana yake hapa kuna mtu amefanya juhudi ya kumpenda, amefanya juhudi ya kumtafuta. Sio kama naeleweka? Anawapenda wale wampendao na wale wamtafutao.
kwa bidii watamuona.
Watafanyaje? Maana yake usipomtafuta kwa bidii, ni maana yake ni nini?
Haumuoni.
Naeleweka mpaka hapa? Maana yake kiu yako, kwa sababu hautakuwa na uwezo wa kusimamia kile ulichoanza nacho kama hauna kiu, kama hauna shauku. Maana yake kuna muda utafika utakatishwa tamaa. Kuna muda itafika mazingira yatakwambia kile na kile. Kuna muda utafika maneno yatakwambia vile na vile. Kuna muda utafika hali yako unaoipitia kama mwanadamu ya maisha tu inakwambia hebu subiri kwanza. Lakini tumeambiwa watakao mtafuta kwa bidii. Manake hapa kitu ambacho ni cha msingi sio tu kutafuta, bidii yako ndio kufanya wewe kumuona. Sijui unaongea na mtu. Usije kwake mara moja mara mbili ukasema nilikujaga lakini sijaona. Umekuja kwa bidii.
Sio kama naongea na mtu. Ukisoma Waebrania 11 anasema those who go to God must know that he is God. 6. Those who go to God must know that he is God and he is the rewarder of those who seek him diligently.
Hebrews 11:6. Waebrania 11:6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Rudia tena.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Kwa Kiswahili tu imesha wale wamtafutao, lakini kwa Kiingereza anasema wamtafutao kwa bidii. Those who seek him diligently.
Wale wamtafutao kwa bidii.
Kwa hiyo kwanza ufalme upo. Weka akilini. Ufalme kama unaenda Mwakaleli kipindi cha mvua, kama kweli hauna mpango wa kwenda Mwakaleli, utaishia njiani. Nadhani wale wa Mwakaleli mnafahamu hiyo, si ndio? Gari imekuta tope pale, usema itope bwana, sikiliza. Acha turudi kwanza nyumbani, alafu tutaangalia msimu unaofuata. Lakini kama kweli una kitu cha kufuata kule, tope halitakuzuia. Nasema nitasubiri, tutatoka hata kama saa 2 tutaenda. Hakika utafika. Yule ambaye aliishia njiani utamhadithia Mwakaleli kulikuwa kuna nini. Sio unaongea na mtu. Maana yake ni hivi, wakati tunaanza kuingia, amesema cha kwanza unafanyaje? Unabisha. Unabisha kwa kiu yako, kwa shauku yako. The spiritual realm cannot open if you have no consistency.
Ulimwengu wa roho hauwezi kufunguka kama hauna mwendelezo.
And if you are not persistent.
Na kama hauna ustahimilivu.
Yaani wewe sio king'ang'anizi, yaani unang'ang'ania. Una mwendelezo na mng'ang'ano kwenye hicho. Sio maana naongea na mtu. That is knocking.
Hiyo ni kubisha.
Yesu alitoa, he gave a parable.
Alitoa fumbo.
Akasema kulikuwa kuna mama mmoja alienda kwa kadhi mmoja kipindi cha usiku, akagonga kwa mara ya kwanza. Kadhi akasema, wewe sikiliza, ni usiku sasa hivi, achana na mimi. Akasema subiria tu. Kagonga tena kwa mara nyingine, akasema sikiliza, mimi nimechoka, tuonane kesho. Akagonga akasema yani mpaka utafungua. Jamani, nimechoka mama, mbona unielewi? Inawezekana baba akamtukana kabisa, toka mshenzi wewe, ni hivi mimi pumbavu kabisa wewe mama, usiku kwani uoni, kwani unaweka? Akamwambia ni mimi wewe unaongea hiyo hainihusu. Yaani utafungua mlango. Nganga nganga nganga. Jamani wewe mama, jamani usiku huu hiyo mimi hainihusu. Najua wewe ndio mwenye majibu yangu. Ngongo ngongo ngongo. Bibi Yesu akasema, kadhi akasema huyu asije akafanyaje? Sitalala usiku huu. Atagonga mpaka asubuhi huyu mwana. Kwa wanavyoona huyu atagonga mpaka nini? Akasemaje? Akafungua, akampa hitaji la nini? La moyo wake. Nini kilichomsababisha afunguliwe? Kubisha bila kikomo. Hakuangalia maneno ya kadhi anavyomwambia. Hakuangalia mazingira ya usiku kwamba sasa hivi ni usiku, labda nikikutwa usiku huu, kwa sababu huyu ni mwanamke, usiku unafanya nini kwa watu? Ngongongo, usiku unafanya nini kwa watu? Akasema manake hakuangalia maneno atasemwaje, yeye aliangalia anachokitaka ni kile pale, wanachokisema waseme, hainihusu. Kuna kitu ambacho nakitaka pale, nagonga ngongo ngongo. Wewe mama una wazimu, ongea kama una wazimu au una wazimu, cha msingi huu mgongo unausikia, si ndio? Utafungua wewe mwanaume. Ngange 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 ngange.
Yesu anasema kama huyu mwanamke alikuwa hivi, je, baba yenu wa mbinguni itakuwaje? Unakuja mara moja kanisani, umeomba mara moja, umesema ile siku niliomba masaa 4. Inatosha. Ile siku niliomba kweli. Umekipata hiko cha kwako? Hapana. Kwa nini umekaa kimya sasa? Huyu mwanamke inawezekana mwanzo alivyoanza alipiga mgongo kwa nguvu sana. Haimaanishi kwamba nilivyopiga kwa nguvu kwamba alisikia basi nisubiri. Ishu yangu ni hivi, dhumuni la kugonga ni ili nifunguliwe. Sio kwamba nilisikiwa kwamba niligonga. Dhumuni langu nikigonga, maana yake dhumuni la mimi kugonga mpaka nafika pale mlangoni nagonga nili nifunguliwe, sio nigonga alafu niondoke. Kwa kama sijafunguliwa nakaa hapo mpaka nifunguliwe. Sio kama kuna mtu ananielewa. Anasema bisha, soma hapo.
Bisheni nanyi mtafunguliwa.
Sasa unaondokaje nje? Unaondokaje sehemu ya mlango kabla hujafunguliwa? Bwana anajua hajakufungulia. Mtumishi, nimeomba hizi wiki mbili, nimeomba sana. Aya, swali langu linakuja kwako, umejibiwa? Hapana. Sasa kwa nini unaacha? Unakuja kwangu kupata ushauri gani? Ushauri wangu ni hivi, endelea. Mtumishi, yani nimeomba. Yaani nimeomba, mtumishi, yani hujui tu. Ni kweli. Ongera. Swali. Ulivyoanza kuomba, dhumuni lako lilikuwa nini? Yaani kabla hujaanza kuomba, dhumuni lilikuwa ni nini? Mara ya kwanza unaanza kuomba ili iwe nini? Upate unachokiomba. Umekipata? Hapana. Unakuja kwangu kufanya nini? Sijui kama kuna mtu ananielewa. Umefundishwa, umeelewa, umeanza kugonga. Umegonga wiki ya kwanza, wiki ya pili. Unakuja kwa mchungaji tena au kwa askofu, kwa seli. Sijajua. Ninagonga gonga tu. Sasa sijui ndani wapo. Amesema ukigonga utafunguliwa, manake yupo. Umegonga vizuri akasikia. Inawezekana katika wiki yako ya pili anakuambia hivi, kapumzike kwanza, wewe utakuja baada ya miaka miwili nitakujibu. Ah, Mungu, baada ya miaka miwili. Maisha yangu yenyewe haya. Mpaka miaka miwili. Na wewe unasema sawa, acha tu nipumzike. Sio kama kuna mtu ananielewa. Amekupa tayari formula, gonga mpaka afungue. Akishafungua huu mlango, inakuja kipengele cha ngapi? Anasemaje?
Tafuteni nanyi mtaona.
Inawezekana umegonga, aliyefungua ni house girl. Anakuambia, samahani dada, unataka nini? Nimegonga, nimefunguliwa. Lakini muhusika sio wewe. Sio kama kuna mtu ananielewa. Si unafahamu kuna mouse girl? Au kuna mtoto amefungua. Mimi namtaka baba mtu. Amekuja mtoto. Baba amelala. Ndio huyo ambaye namtafuta sasa. Sio kama kuna mtu ananielewa. Manake ulimwengu wa roho umefunguka. Yes. Ninachokitafuta ndicho? Hapana. Manake unaingia kwenye level ya pili. Natafuta yule ambaye niligonga. Mpaka nafika kwenye nyumba husika, manake kuna mmoja ambaye ninayemtafuta kwenye hiyo nyumba. Manake nimeingia katika ulimwengu wa roho na kiangu na shauku yangu. Ulimwengu wa roho umefunguka. Lakini kuna vitu vingi humo ndani. Anakwambia tafuteni. Manake katika huko unakoenda, usipojua kwa nini ulipiga hodi, ikifunguliwa chochote ambacho kitakachokuja utaondoka nacho. Kama haufahamu nini ambacho unataka. Sijui kama naongea na mtu. Mfano, wewe Una profession fulani, una taaluma fulani, na unataka Mungu afanye kitu fulani kwenye maisha yako, au uko ni mbali. Tuseme unamlingana Mungu kwa ajili ya milioni 10, si ndio? Nataka mwisho huu wa mwezi nipate milioni 10 Bwana Yesu. Unaanza kuomba, unaanza kuomba. Umepata milioni 5, unasema asante Yesu. Unaacha kuomba. Si kama naongea na mtu. Dumu langu mimi halikuwa milioni 5. Maana usipoelewa nini kilichokupeleka, chochote kikija kile unaenda nacho. Maana ninapofungua mlango, unapofunguliwa, hata kama mengine yatajitokeza, nisipoteze dira yangu ya kwa nini nilibisha na kwa nini nilifunguliwa. Manake mlango ukishafunguka, manake katika mengi ambayo yapo, nisipoteze dira yangu, nisi lose my focus,
Nisipoteze dira yangu.
Ule mtazamo ambao nilikuwa nao, ule umakini nilikuwa nao, nisiupoteze. Ni kweli Mungu nimemwomba niwe CEO, lakini sasa hivi bado nimekuwa hapa chini. Haimaanishi kwamba ndio maisha yameisha. Nakupa mfano mwepesi. Kipindi cha mwana mpotevu alipoweka nia moyoni mwake, akasema hivi, nitaenda kwa baba yangu, nitaambia nimekosa mbele za mbingu na mbele zako, nifanye basi kuwa hata mtumwa nyumbani mwako. Akasema aliweka nia. Alipofika baba yake akamkumbatia, akamkimbilia, akamkumbatia, akambusu kwenye shingo, akamwambia, mwanangu, yani hakika ulikufa sasa umefufuka. Hey, weke hiki, mweke hiki, mweke hiki. Katika yote ambayo mlango ulifunguka, maajabu yote yakafanyika, lakini hakusahau alichowekea nia. Akasema ni sawa baba, umenipa yote, lakini nilisema nitakwambia nifanye, nimekosa mbele ya na mbele yako. Akasema mwanangu, haina shida. Manake usipoteze kile ulichoanza nacho. Ulipotoka kule katika ukapuku, ulipotoka kule chini, kuna kitu, kuna maneno ambayo uliongea, kuna nia ambayo uliiweka. Ukifika katika sehemu husika, hata kama kuna mambo mazuri yatakutokea, usisahau kuondoa ile nadhiri. Tunakuaga tunapotezwa kwa sababu ya mazingira. Mungu anatujibu ni sahihi, lakini kila ambacho uliweka mwanzo, kilicho kupeleka pale, usikisahau. Maana that is the roadmap of who you are supposed to be in the kingdom.
Hiyo ndo ramani ambayo inakuonesha wewe unatakiwa kuwaje katika ufalme.
Do not be carried away
Usibebwe
with what you see or what you hear.
na unachokiona na unachokisikia.
Stick to what you have planned in your heart.
Kaa kwenye kile au baki kwenye kile ambacho umekipanga ndani ya moyo wako.
Ulisema Bwana Yesu, nifanye kuwa nani, niseme labda mfanyabiashara mkubwa. Umesomea labda masomo fulani. Nifanye mimi kuwa mfanyabiashara mkubwa kwenye ile eneo. Umefika Mbeya, watu wamekwambia kuna kazi fulani, umeapply kweli umepata. Wanakulipa hela nzuri, unasahau kile kwa nini milango ilifunguka. Maana paka umekuja, labda umetokea Dar, umetokea Shinyanga, umetokea mkoa huo wote. Wewe labda umesomea mambo ya biashara. Sawa. Umefika, umeomba Bwana Yesu, nataka unibariki kwenye kazi ya mikono yangu, nataka ni hiki na hiki na hiki na hiki. Milango imefunguka. Maana si umeomba, umegonga, milango imefunguka. Ili kujua kama milango imefunguka, maana yake kuna watu wanaanza kukutafuta. Mtumishi, hebu kuna kazi hapa ziko nyingi. Tumesikia kwamba umesomea taaluma fulani.
Na hapa ofisini hatuna watu na tumeamua kukuleta hapa na mshahara wako kidogo wa kuanzia utakuwa kama milioni 3. Nasema Bwana Yesu ninakushukuru kwa sababu umejibu maombi yangu. Amejibu maombi yapi hapo? Wewe umesema akufanya mfanyabiashara mkubwa. Mlango umefunguka, lakini kilicholetwa pale ni nini? Ni kazi. Manake moja ilikuwa ya kujiajiri, ndio ombi lako. Lililofunguka ni kuajiriwa. Unasahau kilichokupeleka kwenye maombi mpaka mlango umefunguka, kwa sababu mlango ukifunguka yote yanakuja. Usipoelewa na kutambua, simaanishi kwamba uache ile kazi au uikatae ile kazi, lakini hata kama unaipata lazima ufahamu hii sio mwisho wangu, kwamba kuna kitu ambacho nilimwambia Mungu, huu mlango umefunguka, lakini hapa sio mwisho wangu. Kwa maana yake ninapokea kwa shukurani, nikizidi bado kung'ang'ania kwamba mimi ni mfanya biashara mkubwa, kwangu sio hapa. Sasa wengi wetu tunajisahau kwa sababu labda hapa mshahara unalipa vizuri. Sasa ukijisahau kuendelea kuomba, manake ipo siku, kwa sababu huu sio ombi lako na hiki sio cha kwako. Muda unafika unasikia kampuni imefungwa. Sawa, kweli ulikuwa unalipwa hela nzuri, mambo ya kisiasa yametokea, kampuni imefungwa, kazi hauna. Mlango kwa nini ulifunguka? Umesahau. Unaanza moja. Mlango kweli ulifunguka, lakini kwa sababu haukuwa na umakini ukabebwa na hayo yalikuwepo. House girl amefungua, house boy amefungua, mtoto amefungua. Umejisahau. Umefika kwenye eneo pale, unakuja kabisa pale nyumbani, unasema nataka kuchukua mashine ya kukatia nyasi au nini. Umefika pale, house girl amekaribisha, baba yuko bado ndani, umepewa pale chakula, chapati, nyama nini, umeshiba, unaaga kwa herini. Kwa sababu ulikuja pale pia na njaa. Umeshiba, unaondoka. Kwani pale ulifuata chakula? Nilifuata yule baba pale. Kuna kitu ambacho nakitaka. Nang'ania. Kula ule huku nikimsubiri yule baba pale amke. Sio kama kuna mtu ananielewa. Ukishaambiwa tafuteni nanyi mtaona. Manake yako mengi yatakayojileta pale mbele yako. Usisahau kwa nini milango ilifunguka. Hata kama vitakuja vingi vinavyotamanisha, vingi vinavyoleta ubadiliko wa maisha yako, usisahau kilichokupeleka pale. Sio wanaongea na mtu. Umejiwekea moyoni kwamba nitakuwa naomba usiku. Mambo mengine yanajitokeza hapo katikati, unasahau. Umesema nitakuwa najiwekea muda wangu mimi na Mungu saa 10 naanza kuomba mimi na Mungu. Mimi mwenyewe. Huo ndo kipindi ambako unaanza kupigiwa simu za counseling. Mama, oh. Subiri kwanza. Sio kama kuna mtu ananielewa. Alafu ya mwisho anasema nini?
Anasema ombeni nanyi mtapewa.
Ombeni nanyi
Mtapewa.
omba. Manake mlango ukishafunguka nikatafuta ninayemtaka, ndipo napoleta haja yangu. Usisahau kilichokupeleka. Ukifika kwa muhusika usijisahau. Ndipo anasema omba nanyi mtapewa. Lakini kuna hatua ya kwanza ya kiu na shauku yako. Mlango umefunguliwa, tafuta yule unayemtaka, ni yule pale. Ukimaliza hakikisha unafika katika eneo husika, omba kile kilichokupeleka pale. Ukisoma mstari wa 8
Kwa maana kila ombaye hupokea.
hapo hapo, kwa maana
Kila ombaye hupokea.
kila
Aombaye hupokea.
Kila
Aombaye hupokea. Aombaye hupokea.
Sio kila aombewae. Kila
aombaye.
Sio kila aombewae. Kila Narudia, sio kila aombewae, bali
aombaye. aombaye.
Kila sio ni kila
aombaye, aombaye.
Kila sio
aombaye, aombewaye.
Kila aombaye, sio aombewaye. Ukiona unaombewa Mungu anakupa hayo mahitaji ni kwa rehema zake. Na pia kile ule uzito wa yale mengi ambayo Mungu ametaka kukupa ni kwa uchache. Kwa sababu kila mmoja amepewa mraba wake. Kila mmoja amepewa package yake. Kila mmoja amepewa vya kwake. Nikikuombea mimi haimaanishi kwamba mraba wako umefunguka. Nimekupa kwa neema niliyoibeba. Lakini wa kwako bado umefungwa. Kwa ule utofauti ambao Mungu ameweka kwako hauwezi kuonekana. Kila aombaye ufanyaje?
Kupokea.
Ukiombewa Mungu akafanya, ni Mungu tu ni wa rehema, anakuambia sikiliza, naweza nikakupa hata mimi, mbona haunitafuti? Kila mmoja hapa ana haki, kwa sababu after all hatufanani. Na ya kwangu na mimi pia nayo yaomba. Unafikiri uzito nitakao kuwa nao kukuombea ni sawa na wewe utakavyojiombea? Nauliza. Uzito wangu mimi, hata kama ndio mchungaji wako hapa, uzito wangu mimi wa kukuombea ni sawa na wewe utakavyojiombea? Mchungaji ananipenda, ananiombeaga, ni sahihi, haina shida. Unafikiri uzito wangu nitakaoomba na wako utafanana? Ananiombea maisha yangu yani yanafunguka, ni sahihi. Kama mimi tu nimekuombea yanafunguka, unaonaje wewe ukiomba unahisi yatafungukaje? Mwambie mwenzako acha uvivu. Mtumishi niombee. Unaika mikono mpaka nywele zinaanza kupungua hapo. Tumepewa kila mmoja uhalali wa kuomba, na tumepewa uhakika kwamba tukiomba tutapokea. Kwa kadri mtu anavyokupenda hawezi kuwa na mzigo kama wa kwako wewe mwenyewe, kwa sababu ukijiangalia wewe picha yako kuna namna una taswira yako. Mimi hata kama nitakuwa na mzigo wa kukuombea, lakini taswira ya wewe uwaje wewe ndio unayo. Mimi nitaomba kwa mzigo, Bwana Yesu mkumbuke, mfanikishe, lakini picha ya mimi ni waje wewe ndio unayo. Hata kama nitaomba kwa machozi kwa siku 4 5 nimefunga kwa ajili yako, ni sahihi, Mungu atafanya, lakini taswira ya uwaje wewe ndio unayo. Nitaomba kwa ujumla, lakini ustawi ule unaotakiwa kwako hautadhihirika. Kwa nini? Kwa sababu mwenye taswira halisi ipo kwako, sio kwangu. Mimi na taswira yangu, mimi nataka niwaje. Babangu mwenyewe haijui, mamangu haijui, wadogo zangu hawaijui, hata nyinyi hamuijui. Mtaijua tu ya nje, lakini ile ya ndani mimi ndo naijua. Kwa ninapoomba najua. Ukitaka kuamini kuna kipindi ukiomba maombi yako yale ambayo ni asiri, hata mume wako hayajui, tuheshimiane. Maombi yangu ni ya kwangu.
Uweze kujua kuna maombi ambayo ni asiri. Unaweza ukawa unaomba, Bwana Yesu nikumbuke ile biashara yangu, afu ukiona mtu anapita asikia reso kaya, unasikia ehe. Maana kuna kile cha kwako cha ndani cha utofauti wako wewe. Si kama kuna mtu ananielewa. Yaani kila mmoja ana tofauti, hata kama ni mapacha kuna utofauti kati yao wawili. Kwa hiyo hata kama unaomba usipende sana kuombewa, penda kufahamu kwa nini naombewa. Lakini taswira ya wewe utakuwaje na kwa ukubwa upi? Mfano, unasema mtumishi niombee niwe mfanyabiashara mkubwa. Naweza nikasema Bwana Yesu mkumbuke awe mfanyabiashara mkubwa, asafiri wapi na wapi. Lakini wewe ndio unajua nataka niwe naenda nchi hizi, nchi hizi, nchi hizi, na kwa nini niende pale? Yaani wewe ndio unayejua. Na ambavyo hata muda mwingine huwezi kuniambia mimi, hata kama ni mchungaji wako. Kuna sisi zingine hata mume wako huwezi kumwambia sana hizi utajua mbele tu. Hizi sikwambii. Hizi mpaka Bwana afanye. Sasa kama kuna siri yako, kwa nini umuombi? Unasubiri mpaka mchungaji? Uone kama unajichelewesha. Wakati wote tumepewa haki sawa. Mchungaji amepewa ya kwake na wewe umepewa kwake. Na after all, kwa Mungu hakuna upendeleo. Acts 10:34. Matendo 10:38. Anasema God is not a respecter of men.
Mungu hana upendeleo.
Mungu hana upendeleo, hana. Eti kwa sababu ni askofu, kwa sababu ni mchungaji, kwa sababu anaomba sana. No, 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 no. Wote tumepewa haki sawa. Itumie. Mwambie mwenzako itumie. Mwambie itumie. Itumie. Usijiweke kwenye nafasi ambayo kama haufai. Hapana, unafaa. Mwambie mwenzako unafaa. Wewe mwambie mwenzako unafaa. Unafaa. Na ukiomba Bwana atakupa. Kwa sababu ndivyo neno lake lilivyosema. Aombaye hupewa. Mwisho wa siku unaleta tu lawama tu kwa mchungaji. Mchungaji, uliniombea lakini bado bado, kwa sababu sio cha kwangu iko. Ni kwa neema tu Mungu anafanya. Mtumishi, omba tena, omba tena. Bado naanza kuona mwanga. Bado kidogo, bado. Niombe tena. Kichwa. Kacha, kacha. Unaenda, mtumishi, naanza kuona sasa kuna mwanga lakini kuna vitu fulani fulani. Kwa sababu umeambiwa utapewa wewe unayeomba, sio anayeombewa. Lawama zinakuwa nyingi makanisani kwa sababu gani? Tunaenda tofauti na neno linavyosema. Na Biblia inasema hivi, Bwana ulifuatilia neno lake ili kulitimiza. Tumeambiwa tu tutekee mikono wagonjwa nao watapata. Biblia inasema hivi kwenye swala la kupata hela, anasemaje? Bwana ndiye akupae nguvu. Nani anayetoa? Anatoa baada ya nini? Ya wewe kuomba au kuombewa? Napenda mnaelewa sasa hivi. Hapa ndo tunapopata shida. Kwa sishangae sana watu wakija kanisani wengi wagonjwa, sababu iliandikwa utawekea mikono wagonjwa. Ndio maana wanakuja tunawawekea. Swala la hela, uwekewe mkono. Unafundishwa. Alafu kamuombe ule fundishwa ili akupe nguvu ya kupata utajiri. Wewe unasema mtumishi kamkono. Mkono, mkono mtumishi. Yaani mtumishi umeniambia mkono hujaweka, hiyo haijakamilika. Wewe weka tu, weka kamkono. Oh yes, oh yes. Ya kwangu hiyo. Anakuambia kaombe. Haleluya.
Tutakuwa vile Mungu anataka sisi tuwe tunapofanya sawa sawa na neno lake linavyosema. Na anasema amtegemeaye mwanadamu. Inafika hatua unaanza kusema pastor, yani usiponiombea mimi siwezi toboa. Hata kama huyo pastor anaruka, anapaa, anapotea, akiomba vitu vinakuwa. Ukipoteza au ukiondoa macho yako kwa Kristo ukamwekea mtu, anasemaje? Anasema hapo sio mtu. Usiweke imani kwangu, mimi nakufundisha tu. Pastor, yani bila wewe hapa mimi haijalishi Mungu atanitumiaje. Haijalishi Mungu atamtumia mtu yote kwako kwenye maisha yako kivyovyote. Usiweke tumaini lako kwake. Anasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika. Ukiweka imani yako kwa mchungaji utakuwa kama mlima Sayuni, lakini unaotikisika. Sio kuna mtu ananielewa. Ukiweka imani yako kwa mtu kweli utakuwa kama mlima, lakini unaotikisika, tena mtikisiko wa hali ya juu. Mwambie mwenzako, toa tumaini lako kwa mtu, weka tumaini lako kwa Mungu. Maana neno lake ni hakika na amina. Amesema wamtumainio Bwana ni kama. Lakini hakusema tu hawatatikisika, hawatatikisika milele. Manake usipomtumaini Bwana, ukimtumaini mwanadamu, kuna kipindi utahisi kama vile niko sawa. Pastor, mambo yangu yako vizuri, tokea uliponiombea, wewe hujiombei. Tokea uliponiombea niko vizuri. Ghafla mtumishi, Ibilisi amejinyanyua kutokea wapi? Kamlima kametikisiwa ati? Na katatikiswa vizuri. Mume wangu, wewe mara kazi mara umeweka tumaini lako kwa nani? My friend, huo mlima utatikiswa kwa sababu ni mlima ni kweli, lakini unaotikisika. Mtumishi, yani silali. Umeweka tumaini lako kwangu? Wewe si ndo mchungaji wangu. Mchungaji kazi yake nini? Ni kuchunga. Maana yake mimi kazi yangu ni kukuelewesha tu. Si kama unanielewa. Mimi sina kazi ya kukuombea usiku kucha na ya kwangu na mimi. Jamani, unajua vitu lazima uambiwe ukweli. Mtumishi wangu ananiombea mimi yaani mimi kazi yangu niwe naombea wote kila siku kwa majina yenu na kwa kazi ambazo mnafanya. Huyu anauza biashara ya mchele, huyu ya zeti, zote nizitaje usiku kucha. Hivi sasa mimi nitakuwa sasa ni mtu wao. Unajua vitu vingine tuombe tu ukweli. Nitakuwa tuna ule ujumla kwamba Bwana Yesu kumbuka watu wa Efatha Mbeya. Wakumbuke Bwana Yesu. Ni kwa ujumla reko shakaya, lakini kwa mmoja mmoja. Tuambie tu ukweli jamani. Kuna mwingine yuko hapa amefukuzwa kazi jana tu. Kuna mwingine yupo kazini lakini kuna changamoto. Kuna mwingine yupo kazini anataka promotion. Si ndio? Kuna mwingine anataka bosi wake ni mkora afukuzwe. Yaani kila mmoja ana cha kwake. Mimi niwe na kazi sasa ya kuombea kwanza wafanyakazi list A. Wafanyakazi na ambao wana matatizo tena ya kazi. Nimalize naingia tena ya pili. Wafanyabiashara ambao wapo katika namna tofauti tofauti. Nimalize nifuate tena ndoa. Ambao hawapo kwenye ndoa. Ambao wana matatizo ya afya. Hivi hivi yani kweli. Tuombe, sikiliza, utaijua kweli nayo kweli itakuweka huru. Mwingine anasema mtumishi, nataka nijifungue salama.
Mwingine hana kabisa, hajapataga mtoto. Wote ni waombea hao. Kuna mwingine anakaribia kwenda kujifungua, kuna mwingine mimba yake tayari ipo lakini kuna changamoto. Yaani sasa unakata bado kwenye mafungu. Hawa wenye changamoto ya mimba, hawa ambao inaingia na inatoka. Hawa haingii kabisa. Hawa hapa wana changamoto za kujifungua. Hawa hapa wanalogwa. Yaani sio kama unaniambia kwenye swala la mimba wanalogwaga. Hawa wana matatizo kwenye via vya uzazi. Sio kama unanielewa. Yaani sasa hivi uzuri ni hivi, umepewa mdomo, kajiombee. Sio kama kuna mtu amenielewa. Mwambie acha uvivu. Anza kutumia hiyo mamlaka ambayo Mungu amekupa. Amesemaje? Kila uko tayari kuomba? Uko tayari kuomba? Uko tayari kuomba? Mheshimiwa, uko tayari kuomba? Ukitegemea wachungaji watakukwaza tu. Ukimfuma kwenye muda wake wa maombi, utasema sitoboi. Bwana Yesu, ndoa yangu hii. Oh, na yeye ana ya kwake. Bwana Yesu, biashara yangu kule haijakaa sawa. Haijakaa sawa. Bwana Yesu, nitumie jinsi upendavyo. So mimi hiyo haikuhusu. Hii ni mimi na Mungu sasa. Bwana Yesu nitumie. Wewe hauko hapo. Hebu mwambie mwenzako amka. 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 Tumia mamlaka ambayo Bwana amekupa. Omba. Maana ukiomba amesema atakupa hiko unachokiomba. Amen. Simama kwa miguu yako saa hii. Haleluya. Wewe uko hapa unataka kumaliza nyumba yako, mwingine anataka kujenga, mwingine anataka kile, mwingine mifugo sio anataka kuinunua. Mwingine mifugo anayo lakini ni wagonjwa. Mwingine anataka, wapo kwa kweli sio wagonjwa, wana afya lakini hamna soko la kuwauza. Sio kama unaelewa. Yaani kila mmoja ana nini? Anataka. Sasa hivi tumia nafasi hii na muda huu mbele za Bwana. Mwambie Bwana Yesu, nina hichi cha kwangu. Umesema niombe nawe utanipa. Kiu yangu na shauku yangu ndio maana nipo hapa. Nina kiu na shauku ndio maana niko hapa. Nimegonga ndio maana niko hapa. Mlango uko wazi. Nimetafuta, nimetambua kwamba ni wewe ndio unayekutaka, sio haya mengine. Nimejielewa, nimefahamu. Ninachokitaka ni hichi. Sasa nimekuja mbele zako na kiomba. Chukua muda huu. Omba ukielewa. Omba ukifahamu kwamba unayemuomba atakujibu. Unayemuomba atakujibu. Sio kiziwi, sio kipofu. Na wala sio kwamba hasemi. Ndio maana akasema kwenye neno lake, niite nami nitakuitika. Manake he can speak.
Anaweza kuongea.
He can answer.
Anaweza kujibu.
Anasema sikio langu sio zito wala lisisikii. Manake anasikia. Anasema atakuonesha, manake he understands what he is showing you.
Anaelewa kila anachokuonesha.
Manake he can see.
Anaweza kuona.
He can hear.
Anaweza kusikia.
He can speak.
Anaweza kusema.
Take this time.
Chukua muda huu
and understand
na uelewe.
You are talking to a living God.
Unazungumza na Mungu aliye hai.
He's not a dead God.
Si Mungu mfu.
He's a living God.
Ni Mungu anayeishi.
And is a God that has already promised us
Na ni Mungu ambaye ametupa hiyo ahadi
that When we call unto him, he will surely answer us.
kwamba tukimwita atatuitikia.
So do not go to him with fear, with doubts, that he will not answer.
Kwa hiyo usiende kwake na woga, na hofu au mashaka kwamba hatojibu.
You might think what you carry is so hard,
Unaweza ukafikiri ulichobeba ni kikubwa, kwamba hakiwezekani.
is so impossible. But let me tell you, whatever that you think is impossible,
Ngoja nikwambie, chochote unachofikiri hakiwezekani,
that is what makes him God.
hicho ndicho kinachomfanya aitwe Mungu.
Whatever that is impossible, that is what makes him God.
Chochote kisichowezekana kinamfanya aitwe Mungu.
What you have failed,
Hicho ulichoshindwa,
to him is a peanut.
hicho kinawezekana kwake.
It's a child's play in his hand.
Ni kitu kama cha kuchezea mtoto mikononi mwake.
In your perception,
Katika mtazamo wako
you might think what you have to ask is so big.
unafikiri kwamba hicho ulichomuomba ni kikubwa sana.
It is not.
Sio.
It is not.
Sio.
In your eyes, yes, it is.
Katika macho yako ndivyo unavyokiona.
In your understanding, yes, it is.
Katika ufahamu wako ndivyo kilivyo.
But it is not.
Lakini kwake sivyo.
Because it says, with God.
Kwa sababu anasema Kwa Mungu.
With God.
Kwa Mungu.
With God. Not with you. Not with your auntie. Sio na shangazi yako. With God. With God.
Kwa Mungu.
With God.
Kwa Mungu.
Not with your uncle.
Sio kwa mjomba wako.
Not with your auntie.
Sio kwa shangazi yako.
Your brother, your sister.
Kwa dada yako, kwa kaka yako.
Your father, your mother.
Mama yako au baba yako.
No, no, no. He says with God.
Kwa Mungu.
Everything is possible.
Ana.
So the moment you join yourself with him,
muda unaojiungamanisha naye,
everything that seemed impossible chochote ambacho kilikuwa hakiwezekani kinaanza kuwezekana. Kinaanza kuwezekana. And today,
na leo
we are with him.
Tuko pamoja naye.
We are with him.
Tuko naye.
So we are assured.
Kwa hiyo tuna uhakika.
We are assured.
Tuna uhakika.
Nothing.
Hakuna.
Nothing is impossible.
Hakuna kisichowezekana.
It is your house.
Ni nyumba yako.
It is your health.
Ni afya yako.
Your business.
Ni biashara.
It is your work.
Ni kazi yako.
Your family.
Ni familia.
You want money.
Unahitaji fedha.
You are so indebted.
Uko katika madeni.
It's favor.
Ni kibali.
It's divine grace.
Ni neema.
With him.
Kwake yeye.
You're saying maybe I'm walking in curses.
Unasema labda sipo katika, Natembea katika laana.
Natembea katika laana. Ni ya muda mrefu mchungaji, haiwezi kutoka. It says with him.
Kwa yeye
everything
yote Yanawezekana.
is possible. So you're going to utter in the spiritual realm right now.
Kwa utakwenda kusema katika ulimwengu wa roho sasa.
Anything that you have,
chochote ulichonacho,
anything that is troubling you,
chochote kinachokusumbua,
you know them by name.
Unavijua kwa majina.
Things that have been troubling your mind,
mambo ambayo yamekuwa yakisumbua akili yako,
things that have been repeatedly happening,
mambo ambayo yamekuwa yakijirudia.
You have prayed, yes.
Ndiyo umeyaombea, lakini leo anasema kwake yeye Yote yanawezekana.
But today, he's saying, with him, everything is possible.
Rabashakata.
Ask and it shall be given to you.
Ombeni nanyi mtapewa.
Today you just have one thing to do.
Leo unacho kitu kimoja tu cha kufanya.
Ask whatever you want,
Omba chochote utakacho
and he will grant it to you.
na atakupatia.
He's a faithful God.
Ni Mungu mwaminifu.
Are you ready?
Uko tayari?
Are you ready?
Uko tayari?
Are you ready?
Uko tayari?
I want you to understand.
Nataka ufahamu,
You're not speaking to your auntie.
hauzungumzi na shangazi yako, hauzungumzi na baba yako, sio mama yako, wala mjomba wako, sio ndugu zako.
You're not speaking to your father. Not your mother. Not your uncle. Not your siblings. You're speaking to the Almighty God,
Unazungumza na Mungu mkuu,
the maker of heaven and the earth.
muumbaji wa mbingu na nchi.
Nothing is hard to him.
Hakuna kigumu kwake.
He said, nothing is hard to him.
Anasema hakuna kigumu kwake.
Raise your voice.
Inua sauti yako,
Speak boldly
zungumza kwa ujasiri,
that I have come once again.
sema nimekuja tena kwako,
I have come once again
nimekuja tena kwako kama mwanao na binti yako,
as your son and daughter, presenting my problems, presenting my case,
nikileta matatizo yangu, nikileta matatizo yako,
presenting the things that are troubling my mind,
nikileta mambo yanayonisumbua akili yangu,
things that are reoccurring.
mambo ambayo yanajirudia,
I bring them to you.
ninayaleta kwako.
Things that have made me not have good sleep,
Mambo yanayoninyima usingizi,
I bring them to you.
ninayaleta kwako.
I have sought counsel
Nimetafuta mashauri kwa watu
to people, but I have not found solution.
na sijapata suluhisho,
But today I have hearkened into my heart
lakini leo nimeamua moyoni mwangu
to seek you,
kukutafuta wewe,
to ask of you.
kukuomba wewe,
Because you say to seek thy kingdom
kwa sababu umesema tafuteni ufalme wangu na utakatifu au haki,
and thy righteousness, and the rest shall be added.
na mengine mtazidishiwa.
I seek your kingdom this day.
Ninautafuta ufalme wako leo,
I seek your righteousness.
ninaitafuta haki yako.
Are you ready?
Uko tayari?
Please do not be afraid.
Tafadhali usiogope.
Don't pray with fear.
Usiombe ukiwa na hofu.
Don't pray with doubts.
Usiombe ukiwa na mashaka.
Have full confidence in his word.
Uwe na ujasiri mbele zake.
He has already said he will answer you.
Amesema atakujibu.
Say, Lord Jesus,
Sema, Bwana Yesu,
I thank you.
ninakushukuru.
I come to thee.
Ninakuja kwako.
There are things that are troubling me,
Yako mambo yanayonisumbua,
but you have said I should seek first your kingdom
na umesema nitafute kwanza ufalme wako
and your righteousness.
na haki yako.
This day,
Siku ya leo
I am seeking your kingdom and thy righteousness.
ninautafuta ufalme wako na haki yako,
So as whatever that is troubling me
ili kwamba kile kinachonisumbua
should not have evidence again in me.
kisiwe na ushahidi tena kwangu.
I come boldly,
Ninakuja kwa ujasiri,
having the confidence in your word
nikiwa na ujasiri wa neno lako,
that when I ask,
kwamba nikiomba
you shall give it to me.
utanipatia.
When I call,
Ninapoita
you answer.
unajibu.
Bwana Yesu, ninakushukuru kabla hata sijaomba, nikijua kwamba tayari umenipa. Anza kuomba saa hii.